Miradi hii yote iliyokuwa imesimama ukiwemo ule mradi mkubwa wa Morocco Square. Ameifungua miradi hii kwa kuliruhusu Shirika la Nyumba la Taifa kuweza kukopa fedha, na ambalo ndilo lilikuwa kikwazo kikubwa, fedha ambazo sasa zinawezesha kumalizia miradi hii. Hata mradi ambao uko pembeni wa Kawe 7-Eleven ambao mkipita mnaona magorofa yamesimama zaidi ya miaka 6 7, ameshafungua tayari, shirika limeshapata fedha na ujenzi unaweza kuanza wakati wote mwezi Januari na unaenda kukamilika. Lakini mradi huu wa Kawe huu tunaofanya wa Samia Housing Scheme hapa Kawe wenye nyumba 560 ambazo kwa ujumla hizi nyumba zote zimeshapata wanunuzi, na tunataka kwenda awamu nyingine kwa ajili ya kuweka nyumba zingine kwa kukidhi mahitaji wa Tanzania wanaoomba nyumba hizi. Na mradi huu wa Samia Housing Scheme utakuwa na takriban nyumba 5,000 na zitajengwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa hapa Dar es Salaam tutajenga asilimia 50 ya nyumba hizo, lakini Dodoma tutajenga asilimia 30 ya nyumba hizo na mikoa mingine itachukua kama asilimia 20.
Dodoma
Dodoma tunafanya kama asilimia 30. Kwa hiyo na ujenzi Dodoma utaanza katika mwaka huu wa fedha pia. Na mradi huu utaenda kugharimu takriban shilingi za Kitanzania zinazopata kufikia bilioni 460, ambao ni sawa na dola za Kimarekani milioni 2. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unaenda kuleta manufaa makubwa sana kwa Tanzania. Kama ulivyosikia, tunaenda kutoa ajira kupitia ujenzi unaotakuwa unaendelea. Tunaenda kutoa sehemu za kwa ajili ya makazi kwa ajili ya Watanzania kuweza kupata sehemu za kuishi. Na kwa ujumla, kama unavyofahamu, nyumba ni kitu ambacho kinampa mtu maisha bora. Kama huna nyumba huwezi hata kuwaza vizuri kufanya miradi, kufanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa sana, uwekezaji wake ni mkubwa sana, utakaofanywa kwa awamu. Na tayari kama nilivyosema hapa, tayari tuko Kawe nyumba 560, na kwa kuwa zimeshaisha, tukimaliza ujenzi tunabandika zingine. Hii yote ni katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, basi nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhira hii na baadaye tuweze kwenda kukagua nyumba hizo, uweze kuona angalau nyumba za vyumba viwili zikoje na nyumba za vyumba vitatu zikoje. Karibu sana.
Tena mbunge mfuatiliaji wa mambo, tunaamini utakayoyaona leo na utakayosikia leo, basi utakuwa msemaji wetu huko unakokwenda kwa mambo mazuri ya wilaya ya Kinondoni ambayo yanaendelea. Miradi ya Mama Samia Suluhu inakwenda, kila kitu kinakwenda, chama kiko salama, jumuiya yako iko salama. Baada ya kusema hayo, mama yangu, naomba nikukaribishe.
Housing oye! Kaka Amadi mkurugenzi mkuu oye! Kaka yangu Saguya, Muungano, si ulizaliwa wakati wa Muungano? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza nichukue fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali sisi sote tumeweza kukutana leo hapa. Kaka yangu hapa alikuwa Zanzibar, wako Zanzibar, lakini amesafiri leo kuja hapa kwa ajili ya shughuli yetu. Tunakupongeza sana. Peleka pongezi kwa mkurugenzi mkuu. Tunawapenda sana National Housing na tunawaombea muendelee kuendeleza nyumba zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni, ndugu mwenyekiti wa UWT kata ya Kawe, ndugu katibu wa UWT kata ya Kawe, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu, ndugu viongozi wote waliotoka kata jirani mliokuja kujumuika na sisi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. CCM oye! Narudia kusema CCM oye kwa sababu ndiyo inaisimamia ilani, inasimamia utekelezaji wa ilani ya chama. Kwa hiyo na sisi hapa tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani uchaguzi 2020 2025. Kwa hiyo tuko kazini.
Si ndio ndugu zangu? Ndugu viongozi, ndugu mtendaji, mwakilishi wa mtendaji mkuu wa National Housing, nirudie kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake anazozifanya katika kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo miradi hii inaenda kutatua matatizo ya Watanzania na kuongeza ajira kwa Watanzania pia. Lakini Mheshimiwa Rais wetu amefanya jitihada nyingi sana kupitia National Housing. Juzi tulikuwa kwenye mradi wa machinjio Vingunguti. Juzi tulikuwa kwenye mradi wa machinjio Vingunguti. Yale machinjio ni ya kisasa, ni ya kimataifa. Baada ya kufanya ile ziara, watu wengi walinipigia simu wakasema tulikuwa hatujui kama kuna kitu kama kile. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuvitangaze vitu vyetu vinavyofanyika ili wananchi wengi waweze kujua. Na kupitia ziara yetu hii hapa umetuambia kwamba haya majengo yote yashachukuliwa. Umeona ilivyo sasa? Na watu wajue kwamba haya majengo kumbe yashachukuliwa. Kwa hiyo na watu wengine pia kama wanahitaji waje National Housing, kwa sababu bado si mnajenga. Bado mnajenga. Kwa hiyo kwa kupitia rais wetu na utekelezaji wake amefanya kazi kubwa sana ambayo anastahili pongezi, anastahili kupewa nguvu. Kina mama oye! Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais.
Amina.
Ni kazi nyingi sana anazifanya.
Alipo tupo.
Alipo tupo. Nimchukue pia fursa hii kumpongeza mkurugenzi mkuu pamoja na wasaidizi wake. Kazi wanaifanya ni ya kizalendo sana, tunawaona. Mama amekwamua palipokwama, lakini nyinyi mmepokea na kufanya kazi kwa kufa na kupona. National Housing oye! Ndugu zangu, niongelee kuhusu masuala ya makazi. Umuhimu wa makazi bora. Kuwa na makazi bora kunaepusha majanga mengi. Maanake kuna faida na athari kuhusu makazi. Unapopata makazi mazuri unapunguza majanga. Unapokaa kwenye makazi ambayo si salama kuna majanga. Sasa niongelee kuhusu faida. Tunajua ukiwa katika makazi bora mtu unakuwa na uwezo hata kutulia na kufikiri. Unakuwa katika hali ya utulivu na kufikiria masuala mazuri, na unaweza kuwa, ndio maana unakuta wafanyakazi wanahimizwa kuwa na makazi bora ili wawe watendaji wazuri. Ukiwa mahali pa kukaa hujui, hapana uhakika, hauwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Kina mama oye! Kina baba oye! Nyumbani kwako kunafikika kirahisi, lakini kuna wagonjwa. Ukiwa na mgonjwa nyumbani kwako ambulance itafika kirahisi na kutoka. Kukiwa na moto, zima moto gari itafika kirahisi na kutoka. Kukiwa hata na uhalifu, masuala ya uhalifu naye patafikika na kutoka. Lakini na nyinyi kwa nyinyi mtaweza kuangalia kulindana, yani mna uwezo wa kuangalia, kujilinda wenyewe, kujua kwamba nyumba ile kuna mtu gani, nyumba ile ana tabia gani. Lakini athari za kukosa makazi, haswa hizi squatters, unakuta mlango wa huyu huku, choo cha huyu yuko huku, mwingine kule, ndo mwingiliano pale, ndo kuna uhalifu umejazana huko. Ikitokea nyumba kuungua, magari hayafiki. Ikitokea mwizi amekuja pale, anaingia uchochoro huu, haujui ametokea wapi. Mgonjwa, kuna watu wanazalia njiani kwa kukosa hata hizo njia za kupita kutokana na makazi holela. Kwa hiyo nyumba bora ni msingi wa maisha na maendeleo katika nchi. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii niombe shirika liendeleze ujenzi na ubunifu zaidi ili mkoa wa Dar es Salaam uondokane na yale mabanda mabanda. Ukiwa kwenye ndege pale unashuka unakutana na mabanda mabanda. Mkoa wa Dar es Salaam ni mabanda mabanda, tofauti na ukienda hata Dodoma. Ukiwa angani wewe Dar es Salaam, asilimia kubwa nyumba ni zile ambazo si rasmi.
Kwa hiyo taasisi kama National Housing na nyingine zichukue hatua ya kutafuta uwezekano na kubuni kujenga makazi, kutengeneza Buguruni kule, Vingunguti kule, Kigogo, Manzese, kutengeneza pale, kuboresha. Mnatengeneza magorofa kama hayo, mnasema basi watu wanakaa mitaa, watu wanajikusanya, inakuwa katika eneo dogo, basi na eneo kubwa linakuwa wazi, mambo mengine yanaweza kuendelea. Maana tumebanana banana pale kwa sababu kila mtu kaweka kibanda kibanda kidogo. Lakini kama mtajenga magorofa kama haya katika maeneo ya hayo niliyotaja, ya ambayo yataweza kuwasaidia watu wa hali ya chini kwa kuwapa mikopo ya muda mrefu. Maana unaweza kujenga ukawapa mikopo ya muda mrefu. Kama huko nyuma iliwahi kutoka wakati wa Mwalimu Nyerere, kulikuwa kuna nyumba za bei rahisi za miaka mingi tu, angala 7,000 za Magomeni, mama yangu tena ndo shahidi mwenyewe alikuwepo enzi mpaka leo hajamaliza deni. Lakini baada ya uhuru Mwalimu alibuni hiyo ya kuboresha maisha ya wakazi wa Dar es Salaam. Sasa tunaomba hizi zama za awamu ya sita ya Mama Samia kupitia watendaji wake, taasisi za ujenzi kwenye wa nyumba, basi waangalie maeneo hayo ili kuboresha na kubadilisha jiji la Dar es Salaam liwe nyumba bora, nyumba za kisasa, ndio liitwa haswa jiji la kibiashara, liendane na jina. Jina la Dar es Salaam ndio jiji la kibiashara, lakini nyumba nyingi ni makazi ambayo si bora sana. Kwa hiyo tunaiomba hiyo, ndugu yangu, fikisha ujumbe kwa mkurugenzi mkuu, lakini najua kupitia vyombo vya habari na taasisi zingine za ujenzi zitasikia, waboreshe hapo Jangwani. Watu wanatolewa, wakitolewa wanalipwa nyumba, baadaye wanarudi tena hapana, lazima kila mahali pawekwe katika utaratibu. Baada ya kusema hayo, nirudie kusema kwamba ninawashukuruni sana, niko tayari kukagua.
Wa eneo lile. Natumaini baadhi ya wananchi wangu wa kata ya Kawe watanufaika kwa mambo yafuatayo. Uwepo wa haya majengo ni kwamba wananchi watakuja kuishi. Wananchi wakija kuishi, soko letu la Kawe litafanya biashara, uchumi wa wananchi utaongezeka. Lakini tukumbuke wananchi hawa kata ya Kawe ni wananchi wa makundi mawili. Kundi la watu wa kipato cha juu waliojitosheleza, waliojipata kiusafiri na kimaisha, na kundi la wakina mie ambao tunapanda daladala na bajaji. Sasa hapa mradi huu umekuja, tuna eneo letu la kituo cha muda ambalo tumeomba kupitia Road Reserve chini ya TARURA ya manispaa kwenye eneo la NHC. Hapo nje tulipotoka mkiona ni kwamba wananchi wa hapa watahitaji kupata usafiri kwenda mjini Kariakoo na maeneo mengine kupata mahitaji. Sasa ombi langu kwa shirika la nyumba chini ya mkurugenzi ni muombe anapoleta mradi atusaidie kutupatia kijieneo kidogo, tujenge stendi ya kisasa nzuri itakayosaidia wananchi wa eneo hili na wananchi wa maeneo mengine, watakuwa wamemsaidia sana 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 Mheshimiwa Rais. Hilo ndio ombi langu la kwanza. Lakini shukrani za dhati ziende kwa mbunge wangu wa jimbo la Kawe na mbunge wangu Mama Janet Masaburi pamoja na Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya na mkurugenzi kwa kazi kubwa wanaifanya chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona mradi mkubwa unaoendelea. Niwaombe ndugu zangu, vijana wenzangu, wakina mama na wakina baba, tuje tuombe kazi za kibarua. Injinia Msita tuko naye na nimeomba namba yake ya simu, na kaka yetu Muungano ni kada wetu. Hata kama huwezi kufanya makazi ya kunanyii chuma, tuje hata kwenye kusaidia kubeba tofali. Lakini pia mama zangu akina mama lishe, msikae mitaani kulalamika. Njooni muone hawa watu, mpike chakula, hawa mafundi wanahitaji kula. Sawa, baada ya kusema haya, mimi niseme asante, naomba sana NHC mtusaidie eneo la stendi.
Sasa ombi langu mimi kama mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, hii nafasi tumeipata, hii fursa iko wilaya ya Kinondoni, ipo jimbo la Kawe. Nilikuwa na ombi katika watu wanaoomba hizo nyumba, maana sasa watu wanahamasika. Katika watu wanaoomba hizo nyumba, basi tunaomba sisi wakazi wa huku tupate nafasi ya kwanza, yani tupate priority ya kwanza, kwa sababu tufaidike na huu mradi ambao Mama Samia Suluhu ametuletea. Tunajua huu mradi uko nchi nzima, uko na majimbo mengine. Kwa hiyo hapa kwenye jimbo letu la Kawe, Basi watu wa huku wanavyoomba, maana sasa hizi nyumba zimeisha, hatujui hata wameshanunua watu gani. Pengine wametoka Kigamboni, wametoka Zambia, wametoka Zanzibar, wameshanunua zimeisha. Tunaomba na sisi Watanzania hapa chini chini, hizi zingine za mia, kama chumba kile cha milioni 40 kile, hata mwingine anaweza akajiweza weza akanunua. Zile za 200 basi watanunua, lakini wapo Kawe wakubwa wakubwa kununua za 200. Basi tupate nafasi kwanza sisi, afu ndo waje watu wengine. Niombe tu, asante sana.
Labda ni kuna master plan ya uendelezaji wa eneo hili la Kawe Tanganyika Packers. Na katika mpango huo wa uendelezaji wa eneo hili la Kawe Tanganyika Packers kuna mpaka na stendi, masoko, sehemu za michezo, na kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais alishaagiza na tumeshatenga eneo ambalo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wanajenga auditorium kubwa kabisa kwenye eneo hili. Kwa hiyo pamoja na hiyo, huwezi ukawa na uwanja mkubwa bila kuwa na stendi ya wananchi kushuka kuja kupata usafiri na nini. Kwa hiyo unakuja kuwa ni mji wa kisasa sana.
Amina.
Kwa hiyo kwenye hilo habari ya stendi ni habari ambayo imezingatiwa na mpango wa uendelezaji wa mji huu wa Kawe. Na kwamba kuhusu swala la nyumba, kwa kweli tukienda awamu nyingine tutaendelea kutangaza. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Kawe na wananchi wa Kinondoni ambao mradi huu utakuwepo wajitokeze kwa wingi na waweze kununua. Hakuna nyumba hizi zinauzwa kwa Watanzania wote, na kwa hiyo ni vizuri tunapotangaza kupitia vyombo vyetu vya shirika na vyombo vya habari wananchi wajitokeze, na kwa kweli viongozi wetu muhamasishe wananchi wenye uwezo waweze kuingia na wenyewe kununua nyumba. Ni swala tu la kuja kwenye shirika, unajaza fomu yako, unauziwa nyumba, wala hakuna urasimu. Asante sana.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa ziara yetu leo ya kukagua mradi huu mzuri wa Samia Housing Scheme uliopo Kawe unaojengwa na National Housing. Niwapongeze viongozi wa National Housing kupitia ndugu Hamad na ndugu Mwangano na dada Grace Engineer na watendaji wote ambao wameshiriki katika kusimamia na kujenga mradi huu. Kama nilivyosema, makazi bora ni msingi wa maendeleo wa taifa lolote duniani. Ukiwa na makazi bora utakuwa na muda mzuri wa kufikiri na hatimaye kutenda na kuchapa kazi katika maisha yako binafsi na taasisi za serikali. Utakuwa unafanya kazi kwa ufanisi. Lakini pia ni pia eneo zuri la kiusalama, usalama wa raia na mali zao. Panapokuwa na makazi bora, hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaratibu shughuli zile za kiusalama kwa ufanisi zaidi kuliko kuwa na makazi yale holela holela. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuiongezea nguvu shirika letu la nyumba la National Housing, shirika la taifa ambalo liliasisiwa na baba wa taifa, liendelee kupata fedha nyingi na kujenga majengo mengi ili mkoa wa Dar es Salaam uonekane ni mkoa wa kibiashara, uendane sambamba. Tunapiga kelele kuhusu barabara za mitaani, lakini majengo, majumba ya watu yamekaa shagarabagara. Kwa hiyo tunataka makazi bora kwa Dar es Salaam ili tufikie malengo yetu ambayo tunahitaji watalii wengi waje. Kama mama yetu ametangaza ile filamu ya Royal Tour, watu wengi wamekuja sana. Hivi karibuni kuna ndugu zangu walikuja, walikuwa wanatafuta apartment hapa Dar es Salaam, huku kote Masaki, wakasema zimejaa, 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 yani zimejaa. Yani ile filamu ya Mama Samia imeleta wageni wengi. Wageni wengi sasa wametengeneza uchumi wa watu, kwa sababu wageni wakisha kuja, wale wageni watakula, watatumia usafiri wa nani, labda taxi, vyovyote, usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo vijana wetu watapata ajira, watakunywa vinywaji, watakula chakula, mama ntilie watapata, walima mboga mboga naye watapata, lakini na wajenzi hao wakina National Housing na watu binafsi pia watapata kipato kupitia nini? Ujenzi wa nyumba bora. Kwa hiyo hapa shukrani na pongezi ziende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia oye! Samia Kawe oye!
Naitwa Mhandisi Grace Msita, ni mhandisi wa National Housing, msimamizi wa mradi huu wa Samia Housing Scheme awamu ya kwanza hapa Kawe. Mradi huu ulianza rasmi mwaka jana, yani 2022 mwezi Novemba. Na mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 48.27 na mpaka sasa tumeshatumia kiasi cha shilingi bilioni 14. Mradi huu ni wa ujenzi wa nyumba za makazi zipatazo 560 zikiwa ndani ya magorofa 10 kama mnavyoyaona, na kila gorofa likiwa lina level 10, yani G+9. Na tutakuwa tuna nyumba za aina tatu: nyumba za vyumba vitatu vya kulala, za vyumba viwili vya kulala, pamoja na ile nyumba ya chumba kimoja ambayo tunaiita studio apartments au studio room. Nyumba za vyumba vitatu zitakuwa ziko 240, za chumba kimoja zitakuwa ni 160 na zile za vyumba viwili ziko pia 160. Mradi huu mpaka sasa tumeweza kutengeneza jumla ya ajira zipatazo 750 kwa mafundi mbalimbali, lakini pia kuna watu wenye professionals ambazo tunawaita wasaidizi wetu, wametoka wengine vioni, lakini wote wamenufaika na huu mradi mpaka sasa. Kuna mamalishe ambao wanatoa huduma za vyakula humu ndani, kuna kampuni za ulinzi, hao wote wako nje ya hiyo 750. Kwa hiyo tutaona jinsi gani uwepo wa mradi huu umetengeneza ajira kwa wananchi mbalimbali wa hapa Dar es Salaam, hapa Kawe, lakini pia na wengine wachache ambao wametoka nje ya Dar es Salaam. Mradi huu utakuwa una huduma muhimu kama lift itakuwepo kwa kupeleka watu floor za juu, lakini pia tuna standby generator, na ili pia kuwa na reserve ya maji wakati wote, kila jengo litakuwa lina kisima cha chini chenye ujazo wa lita 96,000, lakini pia juu kule kwenye roof tutakuwa tuna matenki 6 kwenye kila jengo, kila tenki likiwa lina ujazo wa lita 5,000, kwa hiyo tunatengeneza lita 30,000 kwenye kila jengo. Lakini pia tumeconsider mfumo wa gesi kwenye haya majengo kwamba tutakuwa tuna tenki kubwa la gesi ambayo linakuwa supplied na hizi taasisi ambazo zinaleta gesi kama Puma Energy ambayo tumeshaanza kuwa nani kwa konsati, lakini pia na wenzetu wa TPDC. Kwa hiyo watakuwa wana gesi, then kila apartment inakuwa ina tap au inalipia kama vile tunavyopata huduma ya maji au umeme. Na pia niseme ili kuhakikisha kama majengo yetu yanakamilika yakiwa na ubora unaotakiwa, basi zile hatua stahiki za ujenzi zinafuatwa. Nikisema hatua ya kwanza ni vifaa ambavyo tunavitumia hapa, nikimaanisha vifaa kama nondo, matofali, zege, kokoto, vyote tunavipima ndio tunaweza kuvitumia katika mradi wetu. Kwa hiyo kama nondo hizo tofali tunapima chuo kikuu na nyingine tunapima pale TBS hapa Dar es Salaam. Lakini pia kwenye kila hatua sisi kama wakandarasi lazima tunamuita mshauri ambaye ni Shirika la Nyumba la Taifa kitengo cha ushauri, anakuja anakagua ile kazi ambayo imefanyika kuona kama imefanyika sawa sawa, ndio tunapewa go ahead ya kuweza kuendelea mbele. Basi mimi kama mhandisi nichukue pia nafasi hii kushukuru timu nzima ya wenzangu ambao tunafanya nao huu mradi, kwa sababu siko peke yangu. Kuna wahandisi wa Shirika la Nyumba moja kwa moja, kuna Engineer George, Engineer Salma, lakini pia kuna wahandisi wengine ambao nimetaja, wasimamizi ambao tunao hapa na watu wengine wa kazi mbalimbali kama mnavyoona hapa. Naona kwa umoja wao wanyooshe tu mikono hivi juu, baadhi ambao tunao hapa ambao tunasaidiana nao katika kufikisha haya majengo katika hatua hii iliyofikia. Lakini kipekee zaidi pia tumshukuru mkurugenzi mkuu Shirika la Nyumba ya Taifa pamoja na management yote ya shirika kwa kutuamini na kutupa nafasi ya kuweza kusimamia ujenzi wa majengo haya.
Lakini pia shukrani za pekee zaidi basi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu fedha za ujenzi wa miradi hii hata kama hazijatoka moja kwa moja kwake, lakini serikali yake ndio imepitisha kuweza kuzifanyia hizi kazi kwenye huu mradi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu kupitia fedha hizo ndio sisi wengine tuko hapa tunafanya kazi, lakini pia nao watu 700 na kitu ambao nimewataja nao wananufaika kwa aina mbalimbali, wanasomesha watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunasema asante sana. Wageni karibuni sana, Mheshimiwa Mbunge karibu sana. Swali moja dogo. Sana. Nikiongelea mradi huu, mauzo rasmi yalianza mwaka jana huo huo wakati mradi unaanza, hiyo Novemba au Oktoba mwishoni, na tulitangaza katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini kwa ambao bahati mbaya labda watakuwa wamekosa, bado tunapokea maombi, na maombi tunayapokea kwa staili ya kwamba tunayaweka kwenye rekodi. Kama tulivyoongea kwamba mradi huu ni phase ya kwanza, kuna phase 2 inakuja. Kwa hizo phase nyingine ambazo zinakuja zinategemeana na yale maombi yanayokuja. Kwa hiyo anaweza akaja mtu akasema mimi nataka nyumba ya vyumba vinne. Sisi tuna rekodi kama pendekezo la wateja. Nataka si nyumba yangu hiyo ni chumba kimoja lakini kikubwa, naweza nikacheza mpira humo ndani. Sisi tuna rekodi. Kwa hiyo yale maombi tunakuja baadaye tunayafanyia kazi ili tupate mradi huo wa awamu ya pili ambao utakuwepo. Kwa hiyo si kwamba tumesitisha kupokea maombi, hapana, tunaendelea kupokea maombi. Na utaratibu ni kwamba mtu anaweza kuja hapa hapa Kawe kwenye huu mradi ulipo, tuna mtu wetu wa mauzo yupo station hapa hapa, lakini pia kwenye ofisi yoyote ile ya Shirika la Nyumba la Taifa, mkoa wowote, wilaya yoyote, anaruhusiwa kwenda.
Naitwa Raia Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwa rais bora katika nchi zote za Afrika na kuendelea kuchapa kazi, kwa sababu kazi zake Watanzania tunaziona. Tunamshukuru sana kwa kuendelea kuipa maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Pia napenda kumshukuru mbunge wa viti maalum kuona umuhimu wa kuja kuangalia na kusimamia utekelezaji wa ilani, kujua upo unaendeleaje na lini utakwisha. Namshukuru sana kwa kuja mtaani kwangu, na muomba aendelee kuwa mchapakazi, tunamuamini na chama kimemwamini, tunamshukuru sana. Nawashukuru sana National Housing kwa kuendelea kushirikiana nasi toka walipofika mpaka hapa walipo, wamenisaidia kuwapa vijana wangu wengi ajira. Tunaendelea kushirikiana kwa litakapotokea jema na litakapotokea changamoto yoyote tuko pamoja. Nawashukuru sana na waombea dua ili waendelee kupata mafanikio mema. Kwenye swala la ulinzi na usalama tunashirikiana nao bega kwa bega, changamoto hazikosekani lakini tuko pamoja. Asanteni sana.
Wa Tanzania. Kaziiendelee. Kwa majina naitwa Ana Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu lakini nakaa kata ya Kawe. Na kipekee tu kabisa nashukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge kwa kufikiria kufanya ziara yake kubwa kabisa ya kutembelea mradi huu mkubwa ambao kiukweli katika kata hii ya Kawe una tija kubwa sana. Na tunashukuru pia kwa maendeleo mazuri ya mradi na tunaamini kabisa mradi huu utaenda kunufaisha watu wengi sana kwenye kata ya Kawe lakini pia na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Kwa hiyo nisiseme mengi kwa sababu tayari Mheshimiwa mbunge ameshasema, na kiprotocol Mheshimiwa mbunge akishasema mimi nani nizungumze tena. Kwa hiyo mimi ninatoa tu shukrani za dhati sana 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 kwa Mheshimiwa mbunge, lakini na kamati nzima ya UWT ambao wameandamana naye. Nimemwona mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kinondoni. Tunawashukuru sana sana sana. Chama ndio kilichobeba ilani. Kwa hiyo wakifanya ziara kama hizi inatusaidia sana. Asante sana.